Migogoro nafanya ufurahi na kukrama. Dalali wa drama, mfalme wa mtaa, kwenye kila fujo na amani.
Blaza. Samahani blaza.
Ehe.
Samahani lakini.
Niambie, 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 niambie.
Blaza mimi na
Subiri. Halo. Huyo sasa huyo mgeni naomba baki naeni hapo. Ehe, maana nikitoka hapa ana haraka. Anipe dakika 5 tu, dakika 5 mimi nitakuwa nishaingia hapo. Sema kijana.
Blaza. Samahani.
Bila samani.
Na mimi blaza sikujui na wewe unijui. Blaza mimi nilikuwa na shida blaza.
Shida gani?
Yaani blaza hapo huwezi amini blaza, yaani na siku kama mbili hivi sijala. Kwa blaza.
Halo. Subiri. Nimeshawaambia kwamba huo mzigo hapo hapo store uchukueni muupeleke hapo dukani. Kwani shida ni nini? Sasa muweni makini na hiyo kazi. Maana nikishafika hapo mimi nitafukuza watu wote hapo. Kijana endelea ehe.
Kwa blaza mimi kwamba nisaidie hata buku tu hapo blaza.
Buku. Hey.
Blaza kama utakuwa nayo lakini.
Mdogo wangu bwana, wewe unavyojua huu mtaa mzima huu. Kwanza madalali hakuna huu mtaa. Si ndio unajua hilo? Na mimi ndo dalali ambaye naheshimika huu mtaa. Sasa mdogo wangu buku, nitakudanganya. Kiukweli hali ni ngumu. Wewe mwenyewe unajua. Hali ni ngumu. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi ngoja niwahi majukumu huko. Sawa? Wewe buku itafute na wewe kama unayo.
Dalali, dalali wa drama, anauza migogoro, nafanya ufurahi na kukrama. Dalali wa drama, mfalme wa mtaa, kwenye kila fujo na amani.
Maana hata nilipopokea sasa ile simu nikaambiwa kwamba wewe ni mgeni. Sasa nikaona kwamba bana ili eneo litakufaa. Sasa umeona ile eneo pale? Hapo basi kuna vinyasi nyasi hapo vidogo naona ni vya kufyeka. Ila yote haya ni maeneo yangu, yote haya.
Sawa.
Sasa hapa nikasema ngoja nikusikilize wewe tajiri tuone tunafanyaje.
Nakusikiza dalali.
Maana ile eneo nilikuwa niliuza milioni 30 lakini sasa kwa sababu ni wewe.
We.
Bwana ndugu yangu, mambo ni mazito.
Milioni 30. Sasa dalali, mbona ulikuwa unaenda kupata hela nyingi sana kuliko hata unaweza kuzipokea sasa hivi?
Bwana, unajua bwana, haya maeneo sio yetu tunayatoa tu kwa watu ambao ni maalum. Angalau watu wenye hazi zao, si unaelewa tena eh.
Naelewa.
Sasa nilivyoambiwa kwamba wewe ni mgeni nikajua kabisa mambo ni lazima. Sasa hata document zenyewe hizi hapo umeona? Zinaonesha ziko vizuri.
I say.
Unaona?
Ya, ziko vizuri. Sasa dalali, nani dalali? Unajua bwana, kabla tujaenda kwanza kwenye document, ndio umenitajia milioni 30 alafu unajua tena hela ni ndefu hiyo ndugu yangu.
Ehe. Basi hapo kwa sababu ni nini, tutajaribu kuongea na viongozi ili tuangalau tuone kama tunaweza kupunguzia milioni 25. Maana sisi hela kwetu si issue. Na mimi ndo dalali wa huu mtaa. Huu mtaa wote huu unaona, yani mashamba na nini yote mimi ndo nahusika nayo.
Ni kweli kweli. Ah, hata unajua hata watoto wadogo wanakufahamu. Kwa hiyo nimepita pale dalali fulani una wanakutaja wewe. Au unajua dalali baba.
Wanajitaga dalali baba.
Lakini dalali sasa yani unajua bwana hela unahitaji alafu na jinsi unavyoonekana yani au matajiri hamtaki kujionyesha sana.
Kawaida. Hatutaki kujionyesha sana. Sasa hapo tuweke tu kwamba milioni 25 angalau itakuwa vizuri.
25, milioni 25 haina shida, haina shida kwa sababu mimi kwanza eneo ni zuri, eneo nimelipenda. I say, yaani unajua aliyenielekeza kwako hajakosea, hajakosea kabisa.
Hajakosea. Na hisi ukija baadaye utanikuta maeneo haya nikiwa natembelea tembelea haya na nini. Mimi nitakaa tu ndakusubiria.
Okay, haina shida, haina shida kabisa.
Mida ya jioni ile. Ehe.
Sasa mi ngoja niingie kwa niende pia kwenye ofisi pia ya mtaani ili ni
Naweza nikakusindikiza tu hapo. Angalau mambo tuyaweke vizuri.
haina shida.
Dalali wa drama anauza migogoro, nafanya ufurahi na kukrama.
Haina shida.
Dalali wa drama, mfalme wa mtaa, kwenye kila fujo na amani.
Ah,
Ah,
ndio yeye bwana.
ndio mimi kijana, ile ile kabisa kijana wangu, ndio
Sauti yako ni ile ile ya kwenye simu kabisa. Sasa mwenyekiti, unajua bwana, kuna eneo nilichukua kule maeneo ya kama Majarubani hivi ya sasa nilikuwa sina uhakika na ile eneo, sasa nikabidi nikutafute wewe kwa sababu ndio uniambia ni mwenyekiti wa huo mtaa, ili tuende kwa huyo kijana ukamuona anayekuwa anayetaka kuniuzia hilo eneo.
kule Majarubani. Yaani ndio, ndio, ndio. Kwanza kabisa hii habari imenichanganya, imenichanganya kwa sababu mimi ninavyojua yale maeneo yametengwa kwa ajili ya wananchi, ni manufaa ya wananchi, hamna anayemiliki.
Hmm? Acha bwana. Wewe.
Lile ni eneo letu sisi, serikali tumetoa tu kwa ajili ya wananchi waweze kulima. Lakini sio kwa biashara. Sasa wewe kijana, kwa maana hiyo umeingia kutapeliwa.
Na mwenyekiti.
Ngoja nimpigie sungusungu, sawa?
I say, hebu fanya chapu.
Tulia, uwe na amani, uwe na amani. Hela yako ipo sasa hivi. Sasa hivi. Hii haiwezi kwenda hivi. Haiwezi kwenda hivi.
Mwenyekiti,
haiwezi kwenda hivi. Samani, tulia. Inaita. Inaita. Inaita eh? Eh, halo. Sungusungu.
Tapeli.
Naomba msaada wako hapa, kuna tatizo limejitokeza hapa. Bila msaada wako mambo hayaendi. Naomba tukutane, naomba tukutane hapo mtaa huu wa Majarubani hapa.
Dalali, dalali wa drama, anauza migogoro, nafanya ufurahi na kukrama. Dalali wa drama, mfalme wa mtaa, kwenye kila fujo na amani, yeye ndo anang'aa. Yeye ndo dalali, dalali wa drama, anauza migogoro, nafanya ufurahi na kukrama.
Lakini ndugu yangu, si nilikwambia tu.
Kaka, kwa unataka kunitapeli?
Kijana, tunaenda kisheria zaidi, kisheria zaidi, kisheria zaidi. Huko mbele ya uongozi. Hamna kinachoharibika.
Mwenyekiti, hebu nisaidie, nisaidie.
Hamna kinachoharibika. Nimekuja na sungusungu hapa, huyu tutaenda naye. Atatupa ripoti zaidi huko, tutaenda naye. Sasa kijana, kabla ya yote inabidi ueleze wewe nani kakupa ruksa ya kuja huku na kuwatapeli wageni kuwauzia maeneo haya? Haya maeneo.
Lakini mwenyekiti, ni njaa tu mwenyekiti.
Tumchukue akatupa maelezo vizuri kituoni.
Hiyo njaa utaenda kushibia huko huko. Si una njaa wewe? Utaenda kushibia huko huko. Sisi kama uongozi hatuwezi kuruhusu hilo.
Lakini ndugu yangu, ile swala si kuelewana mimi na wewe tu ndugu yangu.
Mwenyekiti, kuna hela nilishamtangulizia, anahitaji hela yangu kwanza.
Yaani kijana, usijali, fidia zote unalipwa huko huko, tunakwenda anakulipa.
Mwenyekiti, fanya juu chini, fanya juu chini alipe hela yangu.
Sisi ndio sheria.
Kaka, kwa nini usitafute kazi nyingine inaeleweka?
Tafadhali, twende taratibu. Tupo na sungusungu.
Kiongozi.
Fanya kazi yako, fanya kazi yako.
Lakini subiri
Dalali wa drama, anauza migogoro, nafanya ufurahi na kukrama. Dalali wa drama.